Tafakuri fi adhimi makhluqati llahi taala, mlango katika kufikiria kwenye utukufu, kwenye ukubwa wa viumbe vya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa fanai dunya wa ahwali lakhira, na kuisha kwa dunia na vitisho vya akhira. Wasairi umuriha, na majambo yake mengine na mambo yake mengine. Wa taksiri nafsi, na mapungufu ya nafsi. Wa tahadhibiha, na kuifundisha adabu na kuifanyisha adabu nafsi. Wa hamliha ala listiqama, na kuibeba kuipelekea kwenye nini? Istiqama, yani msimamo, kama katika darsa tuliyomaliza jana. Qala Allahu taala, katika darsa hii na majambo haya amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, innama uidhukum, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Innama a'idhukum biwahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Wa qala ta'ala, inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari laayatin liulil albab. Wa qala alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Wa qala ta'ala, afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat wa ila al-ardi kayfa sutihat wa ila al-ardi kayfa sutihat fadhakkir innama anta mudhakkir. Wa qala ta'ala, afalam yasiru fil ardi fayanzuru afalam yasiru fil ardi fayanzuru. Al-aya, aya katika mlango huu ni nyingi na ahadithi zilizotangulia. Alkaisu man dana nafsa, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu hiki cha Riyadhus Salihina, Sheikh amekusanya aya nyingi na akaacha aya nyingi kabisa, kama darasa inavyosema, kufikiria katika ukubwa wa viumbe vya Mwenyezi Mungu, pia kuifundisha adabu nafsi, vitisho vya siku ya Kiyama na kufikiria ahawali za siku hiyo, vitisho vyake, na pia kuisha kwa dunia. Asema innama a'idhukum biwahida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba hakika ninakunasihini kwa jambo moja, antaqumu lillahi mathna, msimame kumwelekea, msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mathna, wawili wawili, wa furada, na mmoja mmoja, yaani mkiwa wengi au mkiwa wachache. Lakini kukaa kwenyewe ni kwa ajili ya nini? Nini kikufanyeni nyinyi mukae au msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Hicho kisimamo ambacho Mungu anakiamrisha ni cha nini? Kwa ajili gani Mwenyezi Mungu anaamrisha hicho kisimamo? Thumma tatafakkaru, kisha mfanyeje? Mfikirie juu ya ukubwa wa viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe uioni mbingu jinsi ilivyo? Si unaiona mbingu ilivyo na ukubwa wake? Wewe si unaona hali ya ardhi na ukubwa wake? Si unaona tembo alivyo? Na sio hivyo tu, viumbe vingi vikubwa kama samaki baharini na kadhalika. Fikiria sasa katika viumbe hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake. Hivyo Mwenyezi Mungu anatutaka kufikiria juu ya ukubwa wa viumbe hivi, alafu tupate majibu kwa Kwenye utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo akasema katika aya nyingine, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin li ulil albabi, hakika katika jumbile la mbingu saba na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahari, na kukhtilafiana kwa usiku na mchana, la ayati liulil albabi, kuna dalili kwa watu wenye akili za kuzingatia. Tunaelewana eh? Kwa watu wenye akili za kuzingatia, watu ambao IQ zao bado zinafanya kazi, kuna dalili kubwa sana ya uwepo wa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu jalla fi ula. Hivi aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote yanafanyaje? Yanawezekana. Hivi kweli aweze kuumba mbingu saba na ardhi na haipauki, kila siku ilivyo ndipo hivyo, haichoki, haijadondoka mpaka leo mbingu, eh? Ardhi hivyo tangu ulivyoikuta unaendelea kuishuhudia hivyo hivyo, ijapokuwa kila siku inaingia katika sehemu ya jumbile jingine, na ikifa Mwenyezi Mungu anainyunyizilia maji, kisha inatikisika, inatetemeka, kisha inafanyaje? Inakuwa hai tena. Mwenyezi Mungu anashindwaje kukufanya wewe kuwa katika hali hiyo? Allah akasema katika aya nyingine, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, wale ambao wanamdhukuru Mola wao hali ya kuwa wenye kusimama na wenye kukaa. Tumeelewana eh? Kila mtu katika hali yoyote anamkumbuka Mungu wake, katika hali yoyote anamkumbuka Mungu wake, anamdhukuru, anamtaja Mungu wake, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Kwa maana hiyo, na pia kwa maana nyingine inakuja hapo. Maana gani? Yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, wanafanya dhikri katika hali yoyote ile. Pia kwa maana nyingine inakuja hapo. Maana gani? Maana nyingine inakuja hapo, anamkumbuka Mungu kwenye kila anachokifanya. Akiwa anauza anamchelea Mwenyezi Mungu, akiwa ananunua anamchelea Mwenyezi Mungu. Chochote anachokifanya anamchelea nani? Mwenyezi Mungu, anamkumbuka Mwenyezi Mungu katika majambo yake. Tumeelewana eh? Wa ala junubihim, na wakiwa ubavu ubavu wafanya dhikri katika hali zote hizo, wamkumbuka nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayatafakkaruna, na wanafikiria fi khalqi samawati, katika ukubwa, katika jumbile la nini? Mbingu saba, katika jumbile la mbingu, wal ardhi, na ardhi. Alafu baada ya kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu kupitia kiumbe chake hicho, asema, wasema hawa watu wenye akili, rabbana ma khalaqta hadha batila, e Mungu wetu, haukuumba haya hivi hivi bure bure tu kwamba umeumba ndio uache. Hapana, hakuumba hivi Mwenyezi Mungu. Watu wenye akili na za nini? Za mazingatio, wasema rabbana, e Mola wetu, ma khalaqta hadha batilan, haukuumba haya hivi hivi. Subhanaka, utukufu ni wako, utakasifu ni wako. Mungu ana makusudi ya kuumba hivi vitu katika hali hizi. Mwanadamu fikiria basi katika haya. Tumeelewana eh? Fikiria katika haya. Katika aya nyingine akasema Allah, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Hapo mpaka utalii unaingia hapo, mpaka utalii unaingia. Maanake mashehe siku hizi kila kitu wanataka aya. Siku hizi ukimwambia mtu twende mbuga za wanyama, anakwambia nataka aya. Unayo aya? Unayo hadithi? Kwa hiyo aya zipo wazi hapa. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawamuoni ngamia alivyoumbika? Hawamuoni ngamia vipi alivyoumbwa? Wa ila samai kaifa rufiat, na hawaangalii kwenye mbingu namna gani ilivyoinuliwa, namna gani mbingu zimeinuliwa. Hivi hawatazami? Bila amadin, bila nini? Nguzo. Wa ila aljibali kaifa nusibat, na katika milima namna ilivyosimamishwa, eh? La tamilu, haimili kulia wala kushoto. Wa ila al-ardi kaifa sutihat, na hawaangalii ardhi namna ilivyotandikwa. Tumeelewana eh? Kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Nadhani ni aya maarufu nyinyi mnaifahamu. Ndivyo asema fadhakir, basi onya, onya Muhammad, fanya nini? Waonye watu kutokana na siku kubwa, siku ya Kiyama. Dunia itakwisha kweli, dunia itakwisha, itapasuliwa, Itatikiswa, viumbe vitakufa vyote. Fadhakir, basi Muhammad waonye, waonye, wakumbushe kuhusu viumbe hivi vya Mwenyezi Mungu. Katika dalili neno fadhakir imefasiriwa katika wajihi mbili zote. Imefasiriwa katika fadhakiri kwamba onya Muhammad watu kutokana na siku hiyo ngumu, lakini mashaikh pia wakatafsiri fadhakir, kumbusha kwamba jamani, msighafirike, si mnaona Mwenyezi Mungu alivyoumba hivi, kumbusha. Tumeelewana eh? Innama, hakika si vingine, innama, hakika si vingine, anta mudhakirun, wewe ni nani? Mkumbushaji, au wewe ni nani? Muonyaji. Waqala taala, na Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani tukufu akiwataka watu kuwa na akili za mazingatio zaidi, akasema afalam yasiru fil ardi, hivi hawatembei katika ardhi, fayandhuru, wakaona. Jamani, utalii pia umo hupo, utalii pia umo. Afalam yasiru fil ardi, hivi hawatembei kwenye ardhi, katika dunia eh? Fayandhuru, wakaona. Tumeelewana eh? Aya zipo nyingi katika mlango huu. Naona leo niache hapo, alafu tutaingia katika kuzitazama hadithi zinazogusa mlango huu baada ya kuwa tumeona haya. Lakini shekhe hapo yeye hakuendelea kuandika hadithi nyingine, lakini mimi nitaleta hadithi kama ziada. Tumeelewana eh? Nitaleta hadithi kama ziada insha Allahu taala, kwa sababu hadithi ni nyingi sana, kama ile inayosema alkaisu man dana nafsahu, mwenye akili timamu ni mwenye kujihesabia mwenyewe, mwenye kujihesabia nafsi yake juu ya mambo iliyoyafanya. Huyo ndio mwenye akili timamu, huyo ndio alkais, huyo ndio alkais, mtu mwenye akili, mwenye kujifanyia hesabu nini nafsi yake. Hadithi ni nyingi zinaingia hapo, tumeelewana eh? Hadithi ni nyingi, aya za Qur'ani ni nyingi zinazogusa tukio na kuonyesha ukubwa wa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Hata akasema kule idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Mazingira ni mengi sana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri fadhakar, rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tardi qawlan wa fi'lan karama wa akhilla wa atqi ulama nahdha bil khair wa kull shar. ربنا واصلح لنا كل شؤون واقر بالرضا منك العيون وقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واكرم واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر وصلى الله على محمد نبي الأمي.